Kwa majina naitwa Mr. Lucas Kapingu. Mimi ni mkandarasi pia ni mtaalamu wa mambo ya ujenzi wa bandari, matenki ya maji na vivuko vya mabomba ya maji na kadhalika. Katika mradi huu wa ujenzi wa bandari nilianza kazi mwezi wa 6 mwaka jana 2020 nikitokea katika bandari ya Kasanga iliyopo katika mkoa wa Rukwa. Kujua kuwa huku kuna nafasi ya kazi, nakumbuka ilikuwa mwezi wa 4 mwaka 2020 nilipokuwa bandari ya Kasanga ambapo Wachina walinihitaji ili nifanye nao kazi sababu ya uzoefu wangu katika masuala ya ujenzi wa bandari. Nina uzoefu wa miaka 20 katika masuala ya ujenzi na hapa nilipo nina uwezo wa kujenga na kusimamia bandari. Nina uwezo wa kusimamia na kujenga matenki ya maji. Mfano, nilijenga na kusimamia matenki ya maji katika mji mdogo wa Isaka na Kagongwa katika wilaya ya Kahama. Nina uzoefu wa ujenzi wa chemba pamoja na vivuko vya mabomba ya maji. Mfano, nilihusika katika ujenzi wa bomba la maji liliopo katika wilaya ya Shinyanga vijijini katika kata ya Itwangi pamoja na wilaya ya Nzega katika kata ya Mwangoye. Bomba hili la maji limelengwa kwa ajili ya madhumuni ya kusambaza maji kutoka Ziwa Victoria kwenda mji mkuu Dodoma. Kwa ujumla utaalamu huu niliupata kutoka katika chuo maarufu cha VETA kilichopo mkoani Shinyanga. Kuhusu uzoefu katika masuala ya ujenzi, nimekwisha kuwaelezea. Ninaamini siri ya mafanikio katika kazi au katika jambo lolote, kwanza ni kujituma kwa bidii, pili ni kufata kanuni na masharti ya kazi husika, tatu na mwisho kufanya kazi kwa uaminifu. Mambo ambayo huwa nazingatia nikiwa kazini kwa usalama wangu, kwanza ni kuvaa vifaa kinga kulingana na mazingira ya kazi husika. Pili ni kufuata alama zote za tahadhari zilizowekwa. Tatu ni kufuata kanuni zote za afya na masharti katika mipango yote ya afya. Na washauri vijana, kwanza kufanya kazi kwa bidii, pili kujali afya zao, sababu kuna magonjwa mengi sana. Mfano katika miradi kama hii vijana inatakiwa kuwa makini sana, hususani na mambo ya HIV, yaani ukimwi.